Wakati mwingine pia nafikiri ni sehemu kwa maana kitendo cha dili ya Tuisila Kisinda kuwanufaisha wananchi kwa mtindo huu, manake ni aina nyingine ya kujifunza pia mambo ya kibiashara ama biashara ya mpira, namna ambavyo inaweza ikakunufaisha kwa namna mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya, sio tu mnaweza kuna mabadilishano ya mchezaji kwa mchezaji kama hivyo, kuna mabadilishano ya mchezaji fedha na huduma, kuna namna nyingi za kuweza kufanya, lakini kikubwa Simba tayari wako Morocco, Young Africans nao wanakwenda Morocco. Nafikiri tusubiri na tuone ni kwa namna gani kambi hizi zinaweza zikaleta tija. Nafikiri wiki iliyopita hapa niliwahi kuzungumza kwa uchache kuhusiana na namna ambavyo timu inaweza unapoenda kuweka kambi nje ya Tanzania. Unajua faida ya kwanza inakuwa ni kujitangaza wewe mwenyewe, unafanya watu wakujue, wajue uwepo wako, unakwenda kuwatangaza pia wachezaji wako. Na kwa sasa kwa sababu ya umaarufu ambao umeongezeka wa ligi yetu, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, tafsiri yake ni kwamba na ndio maana unaona kumekuwa kuna ndoano nyingi sana za timu kutoka mataifa mbalimbali makubwa zikiwania wachezaji kutoka katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu pia ya muendelezo wa namna nzuri ya kuweza kujitangaza. Tuwatakie kila laheri wananchi katika msafara wao huo, na pengine tuwaombee kambi hiyo iweze kuleta tija. Zamani nakumbuka kulikuwa kuna yale mambo ya kuchekana, yale mambo yakienda vibaya kwamba huyu alienda Uturuki, huyu sijui alienda South Africa, kuna yale maneno ya hivyo, lakini mara hii hawa wawili wote wako Morocco. Kwa hiyo atakayekuja akawa na msimu wenye changamoto, maana yake pre-season alifanyia Morocco. Atakayekuja akawa na msimu wenye manufaa, itakuwa vile vile ni manufaa ambayo ameyapata kwa pre-season ambayo kaifanyia Morocco. Kwa hiyo tuwatakie heri tu wote ambao wamekwenda kuanza kambi hizo za pre-season.
Wakati Yanga wakielekea Morocco kuungana na Simba huko, Simba wamemtambulisha beki wa timu ya taifa ya Kongo Enoch Inonga.